Mbwa mwitu hali nyama ya simba, wala simba hali mbwa mwitu hali nyama ya simba, wala simba vivi hali nyama ya mbwa mwitu, au tuseme simba hali nyama ya mbwa mwitu, ili utulize akili yako. Pamoja na hayo, huyu simba huyu anagombana na mbwa mwitu katika kile kinachoitwa chakula chao au kitoweo chao. Yaani mbwa mwitu atakimbiza swara ili amkamate apate kumla, na simba naye anamkimbiza swara ili apate kumkamata apate kumla. Sasa muda wa kuwa wameshirikiana katika hiki kinachoitwa ni kitoweo chao, simba anaona kwamba ni hatari mbwa mwitu naye kuja kufukuza nani yule mnyama ambaye anamtaka. Simba saa nyingine anaamua sasa kwamba huyu muda wa kuwa anashindana na mimi katika habari hii, basi bora ni muue. Na ni kweli ukitazama katika wanyama pori, katika mbuga za wanyama, utaona simba anaweza kumfukuza mbwa mwitu akamkamata, akaondosha hasira zake zote, akamuua. Sio kwamba atamla huyo, hamli, alimuua, amemuua tu basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye si mbwa mwitu anashirikiana na simba katika kitu kinachoitwa mfano kitoweo chao. Sasa na sisi wanadamu vile vile, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye atachukua riziki ya mwenzake. Wewe hutachukua riziki ya mwenzako wala mwenzako hatachukua riziki yako wewe. Lakini pamoja na hayo, kuna huyu ambaye anaenda mbio ili wewe hiyo riziki manake usiipate, au hata kama utaipata basi kukwame kwenye koo au ikuue kabisa. Ndio wanadamu jinsi walivyo, isipokuwa wale wenye dini. Wale wenye dini anatamani kila mmoja awe na maisha mazuri, lakini mtu ambaye hana dini anatamani kama maanake hata yani wewe maana uishi maisha ya dhiki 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 mpaka unaingia kaburini. Yaani ikiwezekana unaingia kaburini, hata jeneza ambayo utabebwa nalo liwe la kifakiri vile vile kama ingewezekana. Pamoja majeneza kwamba ni moja, lakini anatamani wale wanaokuzika vile vile watu wanazikwa na watu 200 mfano, watu 1000, anatamani vile vile manake uzikwe kifakiri, yani uzikwe na watu watatu wanne, yeye ndo roho yake imeridhika. Lakini hata ukizikwa na watu wengi vile vile tayari ameshakuwa na wivu, kwa nini azikwe na watu wengi? Kwa hiyo katika maisha tunayoishi lazima tutakumbana na mambo mengi, isipokuwa cha kufanya nini? Ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli atuepushie yale majambo ambayo tunakumbana nayo. Sasa miongoni mwa kutafuta riziki ili angalau ziwe kidogo ni nyepesi, basi tuchukua hizo sura zako nne ambazo ziko baoni. Tutasoma sura moja baada ya nyingine. Tukimaliza hii tunaiweka pembeni, tutachukua nyingine. Alafu baada ya muda sasa we mwenyewe unakaa nyumbani kwako au msikitini au popote pale, usiku unainuka au asubuhi ukishamaliza kusali swala yako ya asubuhi, unaanza kusoma sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu unamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kuona maisha yako kamwe hutokuja wewe kuona tabu ya shilingi 200 mpaka uingie kaburini. Hiyo ndio siri ya Qur'ani. Kwa hiyo huna haja ya kutafuta mganga, hapana. Chukua Qur'ani yako, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata kila unachokihitaji.